Na mtazamaji mpendwa, wakati huu maandamano ya wakleri yakiwa yanaelekea kuingia katika eneo hili la maadhimisho ya kiliturujia hapa Pugu kwa ajili ya kuanza misa takatifu ya maziko au misa takatifu ya wafu kwa ajili ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo marehemu sasa, na yametanguliwa na chetezo. Watumishi wote ni mafrateri hawa, msalaba, lakini pia kolite mana mishumaa, na nyuma yao ni shemasi ambaye amebeba Injili takatifu. Huyu ndiye nilimtaja kuwa ni Shemasi Kilian Mambo Sasa. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, maandamano yanasindikizwa na katibu mtendaji idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Dr. Clement Kihio, na hao ni mashemasi kwa ujumla wao na kwa wingi wao kutoka majimbo na mashirika mbalimbali hapa nchini. Wengi leo mashemasi hawa ni namna ya kipekee kabisa ambayo imetokeza kwa ajili ya msiba huu. Bila shaka hili hutokea kwa nadra, labda pale ambapo tu inatokea labda upadrisho katika majimbo ambayo huwa yanakuwa na mashemasi wengi likiwemo jimbo Katoliki la Moshi. Hii leo ni ajabu, wanaweza kuwa zaidi ya 30 mashemasi hawa, lakini nyuma yao sasa ni mapadri. Mapadri kwa wingi wao. Bila shaka wewe ambaye unafuatilia kwa kuona manake picha mjongeo, utakuwa unatazama maandamano haya. Mapadri wa jimbo kuu la Dar es Salaam na wote wanaofanya utume katika jimbo kuu hili, lakini mapadri ambao wanafanya utume nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam pia wapo hapa wakishiriki adhimisho hili, kwa sababu kama alivyoeleza Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Mhashamu Wolfgang Pisa katika adhimisho la kumwombea na kumuaga, adhimisho la kitaifa Ijumaa ya Februari 27 katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosef, kwamba huyo alikuwa kardinali wa Tanzania, kardinali wa Afrika, lakini kardinali wa ulimwengu pia, kanisa Katoliki la kiulimwengu. Maandamano haya yakiendelea, mapadri wanaingia kwa wingi wao, na bila shaka mwishoni kabisa itakuwa ni maaskofu. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, ni vyombo vya habari vya Kanisa Katoliki Tanzania ambavyo viko hapa Pugu kukurushia matangazo haya, lakini pia vyombo vingine vyote vya Kanisa Katoliki hapa nchini vimejiunga nasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa la Tanzania linaomboleza pamoja msiba huu mkubwa wa kardinali huyu wa pili Mtanzania baada ya Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, ambaye alikuwa kardinali wa kwanza Mtanzania, lakini pia kardinali wa kwanza Mwafrika. Kwaya ambayo inamwimbia Mungu katika adhimisho hili ni UKWAKATA Ndogo, kama ambavyo wanasikika kwa uzuri, na natamani basi ujumbe wa wimbo huu uweze kusikiliza na wewe kuimba kwa moyo.
Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, wakleri kwa wingi wao, bila shaka baadaye tukipata idadi yao tutakujulisha pia. Lakini sasa maandamano ya maaskofu wakitanguliwa na mamonsinyori wawili. Yupo Monsinyori Novatus Mrigwa, mlezi wa seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, lakini pia Gambera wa seminari kuu ya Kahama, nao na Padre Joseph Makunde ambaye ni katibu mkuu wa MESEA, katibu mkuu wa TC Padre Dr. Charles Kitima. Wakati huu Padre Joseph Dr. Matumaini atazungumza.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa vyombo vya kanisa, sasa ndio tupo katika hali ya ibada na karibia kuanza. Maaskofu hapo ndio wanaingia sasa hivi kubusu altare na kuonyesha sehemu zao za kukaa. Maaskofu wako wengi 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 sana. Mapadri ndio wamemalizika sasa hivi katika kubusu altare. Maana yake ni kwamba ni kuweka wakfu, kwa sababu altare ni wakfu, ni wakfu, yani ni Kristo mwenyewe ambaye amekufa na kufufuka katika wafu. Na kwamba katika ibada hii ni kwamba tunabusu altare kwa sababu ni Kristo mwenyewe ndio anatolea hiyo sadaka. Padri anakuwa anachukua tu nafasi, ni alter Christus, ni Kristo mwingine. Kwa hivyo kwa sasa maaskofu bado wanaendelea kubusu altare, na ibada hii itaongozwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu sana Yuda Tadei Ruwaichi, wakiwa pamoja na makadinali, kukiwa pia na nuncio, balozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania. Hivyo bado dakika chache tu watamalizika kubusu altare na ibada itaendelea kama kawaida. Hivyo nawalika wote tushirikiane katika kumwombea Mwadhama Kardinali. Wale ambao wakupata bahati ya kufika hapa, basi kutumia hivi vyombo vya kanisa ili waweze kushiriki katika kumwombea Mwadhama hayati Mwadhama Kardinali Pengo. Karibuni sana.